Ana uwezo kiasi gani? Sasa nikisema kwamba huyu hatoshi kuwa mbunge kutokana na uwezo wake, nimemwingilia mtu? Naendelea kusema tunapokwenda kwenye uchaguzi tukachague viongozi imara, tukachague viongozi wenye uwezo, kuanzia uchaguzi wa serikali za vijiji mpaka uchaguzi wa kumchagua mbunge na rais na madiwani. Twendeni tukawachague viongozi wenye uwezo. Leo hivi tunahitaji mawaziri. Waziri anakuwa darasa la 4, waziri anakuwa asiyosoma, haiwezekani. Kwa hiyo twendeni tukachague viongozi ambao tunajua kabisa huyu kwa elimu yake kwa sehemu hii anatosha, huyu kwa elimu yake kwa sehemu hii anatosha. Mzee Ebi kwa uzoefu wake kuwa mwenyekiti tena anafanyaje? Anatosha. CCM oye!
Woye.
Sasa niliwaambia kwamba nendeni mkamwambie, nendeni mkampe salamu, na hata kama hapa wapo, nendeni mkamwambie mwenezi kakuita wewe mzigo. Endelea kufanya kazi yako ya kuuza viuatilifu, endelea kufanya kazi yako ya kupata riziki, uwasaidie watoto wako na familia kwa ujumla. Sio kuingia kwenye majukumu hayo. Ukiingia kwenye siasa lazima tutasema. Sasa nimesikia watu wanapewa dagaa, watu wanapewa upupu, watu wanapewa sijui nini, sukari. Nyinyi kunyweni chai, lakini akili kichwani kwenu. Tunataka mtu atakayejenga Masasi. Leo hivi tumemchagua Geoffrey Mwambe kuwa mbunge wa jimbo la Masasi. Maendeleo yapo hayapo?
Yapo.
Barabara za sasa hivi sawa na za zamani. Lakini leo Mkuti mpaka leo hivi uende Masaki hakupitiki. Uongo kweli? Miaka 10 mmechagua upinzani, na huyu anayetaka ubunge alikuwa diwani wa kata hii ya Mkuti. Amefanya nini?
Hakuna.
CCM oye!
Woye.
Wewe niwaambieni, ametia umaskini kata ya Mkuti, asitake kutia umaskini jimbo la Masasi. Mwambieni aendelee kuuza viuatilifu. Sisi watu wa Masasi tunajitambua, tuna akili sawa sawa, tunamtaka mtu atakayesaidia Masasi. Kama Mwambe mnamuona kwamba anafaa, anatosha na ataendelea kutuongezea maendeleo, mchagueni Mwambe. CCM oye!
Woye.